Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mazizini, amesema kitendo kilichofanywa na mtu huyo ni kinyume ya mafundisho ya dini ya Kiislamu, hali ambayo inapelekea uvunjifu wa amani iliyopo nchini.
Ofisi ya Mufti inalaani kitendo hiki na inaiomba serikali ichukue hatua za kufaa kwa yule aliyehusika na tukio hili baya. Mwenyezi Mungu ajalie majeruhi wote waliojeruhiwa wapone kwa haraka, waweze kuendeleza majukumu yao ya kawaida ya kila siku. Tukio hili linatokea msikitini, linawatia hofu wananchi wa Zanzibar kwa jumla, na hasa watu wa Kangagani na vitongoji vilivyo karibu na Kangagani. Ofisi ya Mufti imeshtushwa na tukio hili na inamuomba kama tulivyosema, inaiomba serikali ichukue hatua kwa yule aliyehusika. Tukio hili ni baya sana kwa sababu misikiti ni pahala pa amani kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa idh ja'alna al-baita masabata linnasi wa amna. Mwenyezi Mungu kajalia misikiti ni pahala pa ibada za watu na ni pahala pa amani.
Aidha, mufti huyo amewataka Waislamu kupendana na kuacha kutiana hofu baina yao ili kupeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu.
Waislamu majibu tuwe na hadhar, tupendane, tuafikiane na tusitie matatizoni nchi yetu hii, hasa kipindi kigumu hiki ambacho kuwa tumekikabili, tukawatia watu wakaingia hofu kwa ajili ya watu wakaingia hofu, isiwe watu waingie hofu katika kipindi hiki kigumu na kipindi kinginecho, lakini kipindi hiki kigumu watu wasingie hofu, wasiwe na hofu. Kwa hivi tutahidini kwa pamoja na kuwatafuta wabaya na kuwaripoti mahala walimohusika ili tuweze kuishi katika amani katika kijiji chetu. Kwa ufupi, tunahuzunishwa na tunasikitishwa, na tuombe Mwenyezi Mungu ajalie hawa waliopakwa kwa majeraha wapoe na waendeleze majukumu yetu, ni majukumu yao kama alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie katika nchi yetu hii amani, ajalie katika nchi yetu hii usalama, ajalie katika nchi yetu hii mapendo, watu wapendane, unganishe nyoyo zetu bila kujali huia zetu, yani bila kujali matamanio yetu ya upande huu au upande huu. Sote tuungane katika kuleta amani katika nchi hii.
Amewaomba Waislamu kudumisha amani na utulivu katika kipindi chote cha kuelekea uchaguzi mkuu. Nasra Ali, ZCTV Habari.